chance.
Ndani yako Mungu ameweka.
And there's a place that God has put for you.
Na umekuja na hii.
And you have come with the sword.
Bwana Yesu na asifiwe.
You have come with the sword.
Sasa hii ndio ilitolewa
Now that one is what now is there now.
wakati shetani aliamua sasa atateka nyara dunia mzima,
When the devil decided to take captivity of the whole world,
na akaamua atapanda mbegu yake,
and he decided to plant his own seed,
na mbegu yake ilipatikana, ambapo ni Kaini.
and this seed was found, and that one is Cain.
Maandiko inasema ni muuaji, mtu wa kumwaga damu isiyo na hatia.
The Bible says Cain is a killer. Someone to shed the blood, an innocent blood.
Na kwa sababu Mungu wetu hawezi shindwa,
Because our God cannot be defeated, he came with the sword.
akakuja na upanga ukatao kuwili, ambapo ni neno.
Now a sword that cuts the two-edged sword, that one's the word.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Neno ni ya kukata mimi,
The word is here to shape us.
neno ni ya kukatakata wewe.
The word is there to shape you.
Mangungu iliyo ndani yako iondoke,
Now the tear that is in you to be removed.
chafu ulioingia ndani yako ondoke.
Any wickedness in you to come out.
Na ndiposa unaona msalaba mahali
That's why you can see the cross there.
neno ikisha kwisha kukata wewe
After the word has shaped you and open your heart, and then you receive Christ, the one who carried the cross
na ufungue moyo wako, yeye
is the one who delivered us.
kisha pokea yeye, utatumiwa msaidizi ambaye ni mwalimu, atanguza kinywa chako, atakufundisha kesho na kesho kutwa na mbingu,
When you receive him, then they will send a helper to you. And that one is a teacher. Then he will come and touch your mouth. He will teach you today, tomorrow, and forever.
na utakuwa umeokoka, hautakufa, utaishi.
And then you will be saved. And then you will not die. You will live.
Ndiposa Bwana ametuambia leo, licha na kuwa mliasi, ninawawazia mawazo mazuri.
That's why I said today, even though you disobeyed, I am still with you.
Licha na kuwa mlianguka, niko na mipango njema, sio ya kuwahukumu, ni ya kutenda matendo mazuri juu yenu.
Even though you failed, I had a great plan not to condemn you. It is do great things to you.
Si wapendwa, tumupigie Kristo Yesu piga makofi mazuri, mtu wa Mungu.
Ah, clap for Jesus, clap for Jesus. Clap for Jesus, clap for Jesus.
Ningependa nikufikishe mahali pale,
I just want to end there.
ninajua utabarikiwa.
And I know you are already blessed.
Kuwe na Krismasi njema, shuhudie mwisho wa mwezi mzuri.
Have a very wonderful Christmas. And witness the end of the month of good.
Na nikimaliza natamka baraka.
And then I want to mention blessing.
Ikiwa kuna kalenda ya huyo mwovu shetani
If there's a calendar of that wicked devil that has been planned that you will not reach Christmas, if you reach, you will be in hospital.
ilikuwa imepangwa, hautafika Krismasi, na kama utafika utakuwa hospitalini, utakuwa kwa mazishi.
That you will be in a burial.
No, Bwana amekataa, anatuwazia mawazo mazuri.
We cancel it. God has refused it. He is thinking for good things for us
Mulisa kuingia Krismasi kizuri na kuvuka mwaka njema.
so that we can go to Christmas and have a great crossover.
Kwa hivyo kukitokea ripoti ingine ya shetani kama vile ilivyotokea pale hata shamba la Edeni,
If they will come under report of the devil, the time it came in the Eden, don't allow it.
usikubaliane nayo. Nimekukataza, tafadhali, nimekukataza, usikubaliane nayo.
Don't allow it. I have refused. Don't allow it.
Mwambie Mungu ako na mipango nzuri.
Tell God has a wonderful plans.
Unasema
You are saying me to fail.
na sitaanguka.
I will not fail.
Bwana ako na mipango mizuri.
God has a great plans for me.
Unasema nitakufa, Mungu anasema sitakufa, ako na mipango nzuri.
You say I will die. God is saying I will not die. He has a great plans for me.
Unasema sitakula Christmas, Nitakula.
You say I will not have Christmas. I will have Christmas.
Mungu anako na mawazo mazuri.
God has a great plans for me.
Piga makofi mazuri.
Clap for Jesus. Clap for Jesus.
Ninamkaribisha Harvester Newton, mchungaji wetu
I welcome our pastor, Newton Harvester.
hapa. Patrick, mambo imebadilika, ni moto
Our things have changed here.
hatari sana.
Very dangerous.
Barikiwa sana mtumishi wa Mungu.
Praise Jesus.
Asante sana Gospel.
Asante sana, Evangelist Justus.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Asante.
Amen. Amen. Celebrate.